Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina ninaitwa Claudine Bandeke. Oh, kanisa linaingilia ni Mefepavi
Yinjira muri shengero
hapo Kamenge.
mu Kamenge.
Mama tumefunzwa mama jikoni,
Twigishijwe umumama n'igikoni,
lakini mwalimu wetu hakutupatia hata example ya chakula, gisi ya kuandaa chakula hata moja.
ntibaduhaye akarorero na kamwe k'ingene twotegura ibifungurwa.
Maana kuna aina tofauti, wamama wanapiga aina tofauti ya chakula.
Abamama bateka uburyo butandukanye bw'ifungurwa,
Tuitaka tuambie hata maandalizi gisi ya kuandaa chakula cha mboga ama nyama gisi zinavyoandaliwa.
nk'uko botubwira ati ukuntu imfungurwa inyama canke imboga mboga zotegurwa.
Juu kuna aina wamama wengi sisi tunashindwa gisi ya kuandaa chakula.
Hariho abamama benshi tunanirwa ngene turi butegure imfungurwa,
Unakutana nyama tunazipiga utofauti,
inyama tukaziteka ubutandukane
ama chakula cha mboga tunakipiga utofauti.
canke imboga mboga tukaziteka,
Unakutana wengine mama akipiga nyama unasikia iko na ladha,
ukumva umama atetse akanyama kararyoshe,
ama akipiga chakula cha mboga kina ladha zaidi ya nyama.
yafungura akabogaboga kumva nako karyoshe gusumba n'inyama.
Hiyo ndio ilikuwa swali langu kwa mwalimu.
Ico nico cari ikibazo canje.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Shalom, shalom.
Shalom mama.
Wamama mwamke sasa, mlisinzia sana.
Nimuvyuke mwaryamye cane.
Wakati wa maswali njoo kwenye somo linapanukaga,
Igihe cy'ibibazo niho rero icigwa gishobora kwaguka.
na ndio wakati mtu anaelewa vizuri.
Aho niho rero n'umuntu ashobora gutahura neza.
Ndiyo mama nauliza, hatukuwafundisha jinsi ya kupika.
Mama atubwiye ati ntibatwigishije ingene boshobora guteka,
Alitoa mifano mmoja hapa,
bahawe akarorero kamwe gusa,
lakini hakuna gisi ingeweza kuonesha jinsi ya kupiga.
ariko nta kuntu vyari gukunda ko bokwerekana ukuntu bateka.
Muda ulikuwa mdogo, lakini unaweza kuwa na pesa ndogo
Umwanya wacu ni muto. Urashobora kuba ufise amafaranga make
na ukapiga chakula na mume wako akafurahi.
ugateka imfungurwa, hanyuma n'umugabo agashobora kunezerwa.
Lenga lenga iko na aina nyingi za kupikiwa, na mume wako anakula anafurahi.
Irengarenga hari ubwoko bwinshi bwo kuziteka, hanyuma umugabo akarya akanezerwa.
Unaweza kupiga lenga lenga, unatia maharage inakuliwa.
Ashobora gushiramwo ibiharage zikaribwa, urashobora guteka ugashiramwo ishu bikaribwa,
Unaweza kupiga nani maharage unatia ndani shu inakuliwa. Unaweza kupiga maharage unatia ndani viazi
urashobora gushiramwo ibijumba bikaribwa.
inakuliwa. Unaona modeli ya kupiga iko tu mingi, na unaenda unabadilisha.
Uburyo nubwo guteka ni bwinshi cyane, bugenda burahinduka gusa.
Inaweza kuwa ni maharage, lakini leo wanakula hii modele, kesho wanakula ingine modele, haitawakifu na watoto watafurahi kwa sababu unaenda unawabadilishia.
Ashobora kuba ari ibiharage, uno munsi akarya ubu buryo, ejo bakarya mu bundi buryo, ku buryo bidashobora kubagamira, hanyuma abana bakanezerwa kubera ko wagiye urabahindurira.
Lakini chakula kimoja tu akijenge mwili, inabidi kwa unabadilisha.
Ariko ifungurwa imwe gusa ntigishobora kubaka umubiri, ari ibintu bisaba guhindura.
Nafikiri mama kuonesha jinsi ya kupiga hapa ni virefu,
Ariko kwerekana ibyo duteka ngaha byogorana,
lakini mapishi iko modele nyingi.
ariko imfungurwa ziri uburyo bwinshi.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe Mama Claudine.
Amen.
Tulijibu swali au bado hatuyafika?
Twishuye.
Alijibu.
Yani anataka yeye example alafu ya pratique.
Bwana asifiwe.
Amen.
Swali lake analoongelea ni pratique ya hii mafundisho.
Ikibazo asiko aravuga no gukora kw'inyigisho.
Mimi nilikuwa nafundisha théorie.
Je nariko nigisha mu buryo bwo kuvuga.
Théoriquement nilienda hali ya jikoni, hali ya mama, aina za chakula.
Navuze ukora nuko uburyo bw'umumama, uburyo bw'indya, muri ubu buryo bw'indya aho rero niho harimwo gukora.
Katika hizi aina za chakula njo muko pratique sasa. Na leo soir, leo mwambie leo mwenzako tutapiga chapati ya bitika.
Uno munsi ku mugoroba, uno munsi bwira mugenzi wawe turaceka icapati c'imihwi suko.
Si nilivisema hapa? Manake pratique ni jioni.
Rero pratique ni ku mugoroba.
Saa hizi tulikumbushana mathéories.
Ubu twibukanije gusa uko vyogenda suko,
Si ndio ba mama? Maana somo la kupika mapishi tofauti ni ingine somo.
kubera ko ikigo cyo guteka inteko zitandukanye ni ikindi cigwa.
Ndiyo.
Na nilisema tukipata muda, tatizo tuko nafanya kazi ya madhabahu.
Nitwaronka umwanya, ikibazo tuko dukora igikorwa cy'igicaniro,
Kesho nilikuwa nasema tukikuwa na muda tungekaanga marage ya nini ba mama?
ejo twokaranze
Si nilikuwa nilisema ni mumaina, unaweza karanga maharage ya vitunguu,
ushobora guteka ibiharage, ugakaranga iby'ikaroti, ugakaranga ibiharage n'inyama bivanze, ugakaranga ibiharage n'isombe, birabaho.
ukakaanga ya karote, ukakaanga maharage na nyama vinachangana, ukakaanga maharage na sombe, si vinakuwaka? Aina tofauti ya kupika chakula vipo.
Uburyo butandukanye bwo gufungura ifungurwa kuriho, ariko uyu munsi twariko twigisha uburyo bwo kuvuga kugira ngo twinjire mu gikoni.
Lakini leo tulikuwa nafundisha njo mateori. Cha kwanza turudie jikoni. Pili, tuone aina za vyakula vyenye tunafaa kuwa tunakula.
Kabiri, kugira ngo turabe uburyo bw'ifungurwa, ibyo dubereye kuba turafungura, ntitujye gutya gusa kurya.
Tusikule tu chakula cha aina moja. Njo vile nilikuwa naongea.
Ibyo nivyo nariko ndavuga.
Unaikalia bugali kila siku.
Ukicara ubugari iminsi yose,
Na kisha na vile bugali unasonga bwa mubichi.
hanyuma wama ucumba n'ubugari budahiye, abana bawe bama bagwara bahara, si uko bagwaye minyo, ariko ucumba ubugari budahiye.
Batoto bako njo wana haraka kila siku. Shida sio kwamba wanaugua minyoo. Shida mama unasongaka ugali mubichi. Tunaeleweka?
Tuko turatahurana.
Mama Kasiko na vyataongeza.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mi kitu ambacho nataka kuongeza kuhusu mapishi,
Icyo nshaka kongera ko kuvyerekeye guteka,
hayo mapishi ambayo unaweza kupenda yawe na raza, wala yale ambayo unaweza kutaka kutia mplatike.
za nteko nshaka ko boshira mu ngiro.
Kitu cha kwanza unapaswa kujua viungo vya chakula chochote kile ambacho unapika.
Icya mbere ushaka kumenya uburyo bw'imfungurwa, ibirungo by'ubwoko bwose.
Maana ukijua kiungo cha nyama, unajua viungo vya maharage, vya lengalenga na samaki, utapiga chakula chenye raza.
Umenye ikirungo cy'inyama, ukamenya ibirungo by'ibiharage, by'irengarenga n'ifi, uca uteka imfungurwa ziryoshe.
Mbarikiwe.
Wamama tunajibu maswali hatuyajibu.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Mama Kelia, naingia kanisa ya Orebu Kinama.
Nitwa Mama Kelia,
Niko mambo wa jeshi kubwa.
ndi umwe mu muryango wa Jeshi Kubwa.
Mama Sifa, tunashukuru kwa mafundisho matamu.
Turashimye ku nyigisho, Imana iguhezagire.
Mungu akubariki. Na mimi niliweza kupata swali moja yenye linishindaka kujibia, na profiter na mimi hapa nipate jibu.
Jewe nanje narigeze kwibaza ikibazo naburiye inyishu.
Tulikuwa tunaishi na mama moya
Twabana n'umumama umwe i Kigali.
Kigali. Sasa alikuwa kana bwana mwenye alikuwa anapenda chakula impossible.
Yari afise umugabo yakunda gufungura,
De façon que anamutilia chakula munyumba kimuzia stoki.
amuhaye stoke
Anamupimia bunga, leo mtasonga hii.
yaramupimira ifu ati uno musi mucumbuku nimba ari indagara muza kugizi.
Ndagara kama ni ndagara mtakula hii. Maanake alikuwa anapimia mwanamke kila kitu.
Rero yaha umugore ibintu byose akamupimira.
Sasa mama naye bakisha mupimia kipata mgeni,
Rero umumama nawe iyo bamupimiye yaronse umushitsi
anashindwa gisa atapatia mgeni chakula.
akananirwa uko yoha imfungurwa umushitsi.
Juu ananiambia batoto hawatashiba na bwana hatashiba, na kama hashiba atanirudisha mafiga hata zero eri.
Abana ntibahaga kandi nawe umugabo ntashobora guhaga.
Manake ni bwana mwenye alitiaka mwanamke mala lezi.
Yarashize umugore mu buryo butanezereye cyane.
Na selon mabari mwanamke wa kwanza aliendaka juu ya tabia ya ule bwana vile vile.
N'umugore wa mbere yari yaragiye ku bw'ingeso z'uwo mugabo,
Sasa ule alikuwa mwanamke wa pili.
uwo nawe yagira kabiri,
Naye nitoka kule niko apanga naye kutoka mwele bunyumba.
nawe yariko navuye hariya ariko arapanga kugira buvemwo.
Sasa hivi tunapata mafundisho mwe mtusaidie, mtuambie strategy. Ukikuta mwanamke kama ule mweko wa bwana kupenda penda chakula na kula mingi,
Usanze ari umugabo w'uburoho akunda indya, twokora iki?
wakupatishana haya, unaweza patia mama kama ule shauri gani?
Wowe ukoze isoni, woha umumama nk'uyo impanuro nyabaki?
Njo swali yangu hili.
Ico nico kibazo canje.
Swali yangu ya pili au
Ikibazo canje gira kabiri.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ba mama tunaweza tuwezi.
Abamama turashoboye, ntidushoboye?
Ba mama tunaweza tuwezi.
Turashoboye.
Huyo baba probleme ni chakula njoo iko difficile au tabia njoo iko difficile.
Umugabo mbega ni imfungurwa zigoye canke n'ingeso ziwe zigoye?
Kama we ni mwanamke uliokoka unaweza badilisha tabia za mume wako au uwezi?
Nimba wowe uri umugore ushoboye, urashobora guhindura ingeso z'umugabo wawe.
Amena.
Amen.
Mama Sifa anasema vizuri. Wanawake tunaweza na tunaweza kubadilisha.
Abagore turashoboye kandi turashobora no guhindura.
Unaweza kuwa kuna kimfupa cha kukuumiza, lakini unakigeuza kale kamfupa kateketeke, unatafuna, unapata msosi ndani.
Urashobora kuba ufise urugufa rugumye, ariko ukagahindura kuba ka kagufa koroshe, ukagahekenya ukaronkamo umusosi indani.
Amena.
Amen.
Tunaweza.
Turashoboye.
Huyo mama ambaye iko na mume na kimfupa kama kile cha kuumiza,
Uyo mumama afise ikigufa Kigumye kibabaza, ariko vy'ukuri birababaje.
Hakika kinaumiza. Wewe unapiga ariziki.
Urumva rero ntashobora guhazwa.
Wewe unapiga lakini yeye ariziki na anakupimia.
Wowe ugateka ariko ntahazwe n'ibyo watetse, hanyuma akagushobora kugushiraho ikigero.
Ni mama tu kuwa na strategy.
Ni umumama akwiye kugira ubukuntu ubuhinga, ni urugufa rwawe, nubwo cyo kubabaza ntushobora kugita, ugitaye naho hanyuma imbwa zice zikinoba.
Ni kimfupa chako hata kinakuumiza hautakitupa, na ukikitupa imbwa zitarogota huko. Sasa wewe tumikisha sasa strategy.
Ni wewe rero ukwiye gukoresha ubuhinga.
Wakati anakupatia ile chakula kidogo,
Aguhaye izindi ndya nke,
we mama angalia gisi utaongezea, basi chakula iwe mingi.
raba ukuntu wokongerako ugira indya zibe nyinshi.
Hey, siri, kama una siri ya mafanikio tutaifundisha. Mama ni kujiamini.
Umumama no kwiyemera,
Mama ni kusimama unafanya kazi, na hapo utapata ingalao ya kuongezea.
umumama no gukora igikorwa. Hanyuma turaza kuronka ukuntu yo gushobora kongereza.
Naweza nikarudia nyuma kwa mafundisho ya mama Faida.
Subira inyuma ku nyigisho za mama Faida.
Juu kuna wengine walisema kugavua ni zambi
Hari undi yavuze ngo kugavura ni icaha, abandi kati si icaha namba.
na wengine walisema sio zambi. Mie naweza kusema hivi, kugavua sio zambi.
Jewe novuga gutya, kugavura nabwo ari icaha.
Zambi inakuwa pale kwenye unazitumikisha munjia mbaya.
Icaha kiba hahandi wazikoresheje mu nzira zitarizo,
Lakini wakati uligavua tu tufranga tu tunabakiaga, njo tutakusaidia kujazia kwa kile kimfupa chenye kinataka chakula.
ariko igihe wagavuye utwo nitwo dushobora kugufasha kuri ca kigufa cawe cumye.
Hauna kazi, lakini tule tudogo unapata, tule tunabakiaga wakati ulishaemea, jazia pale na Mungu atakubariki.
Nta kazi ufise, turya duke uronka, turya nitwo dusigara igihe wasumye, uzuriza ngaho, Imana izoguhezagira.
Hautakuwa mwizi, bali unaleta amani ndani ya ndoa yako.
Ntuzoba igisuma, ariko ubuzanye amahoro mu rugo rwawe.
We ongezea hapo, piga.
Ongerereza ngaho, teka, hanyuma abonye utetse byinshi azovuga ati uyu mugore arafise ubwenge kandi adutekeye indya ziryoshe, hanyuma namuhaye amahera make, bizozana kandi urukundo.
Kisha akiona unapiga mingi, atasema huyu mwanamke iko na akili, tena anatupigia chakula kitamu na inampa pesa ndogo. Italeta tena upendo. Mapenzi ya kweli iko jikoni, utamubadilisha na uhusiano utakuwa mzuri.
Urukundo rw'ukuri iri mu gikoni, uzomuhindura, hanyuma imigenderanire izomera neza.
Wewe unaweza kumwambia wewe jiarrange, tumia tu strategie.
Ashaka kumubwira gutya, koresha uburyo bwawe, ntumubwire ngo amahera yawe ntiyakwiye, ngo wowe watetse indya nkeya,
Usimwambie hata franga zako hazikuenea, na wewe nilipika chakula kidogo. Ye aone tu chakula kinakuwa kingi, anakula anashiba.
agashira indya ziri nyinshi, akarya agahaga, kabiri gatatu
Mara pili mara tatu atabadilika, ataanza kukupatia na yeye franga za kuemea, kwa sababu ataona hekima ndani yako.
aratangura kuguha amahera yo gusuma.
Bwana awabariki.
Amen.
Ya kwanza mimi natosheka, ndampatia ile ushauri. Swali ya pili yenye niko nayo ni mwingine mama mwenye anatumikaka.
N'uwundi mama akora, umugabo ntakora.
Baba hatumiki. Kwa kweli ule mama anatumikaka, aliniambia alifanya mariage depuis 2013, bwana kwake na kazi yeye ndio anaweka familia.
Yagize mariage mu 2013, niwe yakora gusa, umugabo nta kazi afise.
Sasa ananipendaka.
Rero ankunda, arambwira gutya
Akaniambiaka hivi: aye njo nyie banamuke munawezaka kupatia babwanenu makea, mubapigie, mubakamate bien, mukwe soumise.
ngo mbe mwebwe ngo mwebwe ngo mwoshobora guca bugufi gute mugahereza keya abagabo banyu, bibagendera gute mbega?
Aseme hivi sasa mimi nasikia busara ya jiko ndio mimi nakumbuka ile swali.
Aha rero numvise iyi nkuru niho naciye nibuka
Huyu wangu mwenye hatumikaki. Kimine nda mukazi kinala yeye ni kutia tu mimba.
we no gushiramwo inda gusa,
Muvivu hayaletaka hata franka munyumba.
ikinebwe, ntarigera azana n'ikintu na kimwe mu nzu,
Na mpaka sasa niko na probleme na familia yangu juu ya huyu bwana, basha nikatala, banasema mimi ni kuzala tu nilolo na bwana mubaya.
kandi ab'iwacu baranyase kugira ngo narongoye nabo urugabo ni rubi.
Sasa mimi narudiaka mkazi ile usiku. Anaendaka asubuhi anarudia usiku tena yeye ndio mafiga amupigie, amupatie kea na yeye iko tu pale kunyumba.
Agenda hakiri kare, hanyuma yongera amuhekeye ari ngaho mu rugo.
Sasa mwanamke kama ule naye unaweza mpatia shauri gani?
Uyo nawe womuha mbega impanuro nyabaki?
Bwana Yesu asifiwe tena.
Umwami Yesu nashimwe kandi
Mama, asante kwa swali hilo.
urakoze ku ico kibazo.
Unasema ya kwamba baba anapenda mama ndiye apige chakula, aemeye na afanye vyote, lakini bwana aikale tu pale.
Ashaka mama aze asume yongera akore, umugabo yicare.
Sio volonté ya bwana hayapataka. Bibi ndio anatumikia familia. Anaenda kazi asubuhi na magharibi na ndio anazala. Sasa tena Kristo tunakuwa na tabia kupatia bwana yetu makea nini. Sasa yeye kea kwa bwana habijuaki. Ndio akaniambia sasa ndeza kwa tena na nifike kunyumba na mchoko na nile mafika na nimpigie. Asinaje mpatia kia kunini yake. Ndio yeye hangaiki yake bwana.
Ndiyo, mimi nakusikia. Huyo mama ambao yeye ndio anakamata majukumu yote ya nyumbani,
Uyo mumama uwo rero ni wafashe iby'urugo byose,
lakini mume wake hatumiki.
ariko umugabo ntakora.
Naweza kusema ya kwamba hilo linaweza kuwa ni jaribu lake.
Ndashaka kuvuga gutya, iyo kirashobora kuba ari ikigeragezo ciwe,
Ni jaribu ambalo liko ndani ya ndoa.
ikigeragezo kiri mu rugo.
Kawaida mwanaume ndiye anatumika na analetea mwanamke, mwanamke anapiga.
By'ukuri umugabo ni wakora, hanyuma akazanira umugore, umugore nawe agateka.
Lakini wakati mume ana kazi, inawezekana atumiki juu ni mgonjwa,
Ariko igihe umugabo atagira igikorwa, bishoboka ko atakora kubera agwaye,
inawezekana atumike juu ni mdhaifu,
kubera ari umuntu atameze neza, ni umunebwe.
ni mvivu, lakini mke ndio anapambana.
Ariko umugore niwe ashobora kurwana.
Mimi napokumbuka mama alituambia mwanamke wa Mizani 31.
Nibuka ko mama yigeze kutubwira umugore wo mu Migani 31,
Biblia ilituambia mume wake alikuwa ni wa kuligala tu,
umugabo we ngo yari uwo kwirigara,
lakini huyu mama ndio alisimama na kufanya kazi,
ariko uyu mumama niwe yahagaze arakora igikorwa, kandi ntiyigeze yidoga, ariko yarakoze
wala hakunungunika, hakujitoka, alifanya kazi mpaka pale mume wake anaanza kumutapa mu wengine wanaume.
ku buryo umugabo atangura kuza aramubwira amushimagiza mu bandi bagabo ngo abagore bose ni beza, ariko wewe ngo wose warabarushije.
Wanawake wote ni wazuri, lakini wewe unawazidi wote. Amena.
Amen.
Wewe kama msaidizi
Wewe nk'umufasha,
unamsaidia nini katika ule udhaifu?
mbega umufasha iki muri za ntege nke?
Ndio sababu Mungu alikuita msaidizi.
Nico gituma Imana yaguhamagaye kuri umufasha.
Kama yeye hawezi, wewe unaweza, unaweza kumsaidia.
Adashoboye, wowe urashoboye, urashobora kumufasha.
Amena.
Amen.
Mama, umerizika? Ni kusimama tu mama, unafanya kazi.
Ni guhaguruka ugakora.
Biblia inasema asiyetumika na asile.
Ubu Bibiliya ivuga ngo udakoze ntakarye, si ku mugabo gusa, no kuri twebwe abagore.
Sio kwa wanaume tu, na kwa sisi wanawake. Wakati unapata hiyo kazi, utafanya tu mapasho ya nyumbani.
Igihe uronse icyo gikorwa, aho uzobikora, uzokora ibikenewe byo mu nzu.
Acha nisiseme vyangu ambavyo nitahubiri jioni kesho,
Reka mbike ibyanje by'ejo,
kwa sababu na sisi hayo maisha tuliyapitia.
kuko ubwo nibwo buzima twaciyemwo.
Uko na mwanaume anakukataza usifanye kazi, mama unatumia strategy.
Umugabo akakubuza ngo ntukore, ukaca ukoresha ubundi buryo,
Usikubali kuikala.
ntiwemere kwicara.
Wewe kama msaidizi unapasha kumsaidiana katika huyo udhaifu.
Wewe nk'umufasha, ni ngombwa kumufasha no muri izo ntege nke,
Ni kusimama mama anamsaidia, mwisho Mungu naye atambariki, wataanza kusaidizana na itaongeza tena upendo.
kugira ngo uhaguruke agufashe. Inyuma Imana izomuhezagira, hanyuma bazotangura gufashanya, hanyuma izokongereza urukundo.
Ataona ya kwamba alimvumilia mwa ule ushomeri,
Ati niyamwihanganira muri burya bushomeri, azomukunda cyane.
atampenda sana. Walituambia hapa mapenzi ya kweli iko jikoni.
Batubwiye ko urukundo gukorera mu gikoni,
Yeye ana, wewe unapata,
wadafise ariko wowe waronse, reka urukundo ruca rubandanya.
mapenzi itaendelea.
Tunaenda kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi ni Mama Annabel wa Adonai Charama.
Ku mazina ni Annabelle wo muri Adonai Mucarama.
Swali yangu ni kwa Mama Sifa.
Ikibazo canje ni kwa Mama Sifa.
Tunashukuru sana kwa haya mafundisho, maana kila mafundisho inafungua kitu fulani ndani ya akili.
Turashimye cyane kubw'izi nyigisho. Kila nyigisho igenda yugurura ibintu runaka mu mutwe.
Sasa tulifundishwa juu ya jiko na jikoni,
Twigishijwe kubwo igikoni, amashiga no mu gikoni.
kwa sababu hauwezi kuwa na jiko bila hauna jikoni.
Ntiwogira amashiga utagira igikoni.
Sasa hawa mama walituandalia mafundisho,
Rero abamama baduteguriye izi nyigisho, bishoboka ko baba bafise rero ubuhinga canke bageze kure mu buhinga.
inawezekana wako na experience, tunataka mtusaidie.
Mudufashe.
Swali langu liko hapa, kununua jiko
Ikibazo canje kiri hano. Kugura amashiga biroroshe.
ni virahisi. Eske utanunua jiko bila hauna jikoni?
Mbega wogura icyo ayo mashiga utagira igikoni?
Kwa sababu nafikiri wengi wetu wanapanga
Benshi muri twe turacapanze,
na wengi hawajengagi Burundi watu wanajenga manyumba hawajengi jikoni.
Abantu benshi mu Burundi barubaka amazu ariko ntibubaka ibikoni.
Swali langu liko hapa.
Ikibazo canje kiri ngaha.
Utanunua jiko na hauna jikoni?
Mbega uzogura amashiga utagira igikoni?
Ni swali zinaambatana. Ingine swali ya pili ni kama hiyo hiyo.
Ikibazo kindi gikurikira.
Burundi tunapenda kula maharage na sombe.
Mu Burundi turakunda kurya ibiharage n'isombe.
Eske utapiga maharage kujiko na sombe?
Uzoteka ivyo biharage ku ziko?
Mbona umeme ni wa cash power Burundi?
Uno munsi umuyaga nkuba n'uwa cash power.
Na ukisema hata ununue gaze, gaze hapa Burundi iko bei
Ngaha gazi irazimvye nivyo gusumba amakara.
kuliko makala. Zingine nchi wao walishafanya utafiti magaze ziko moins cher.
Ahandi mu bindi bihugu gaze zabo zirazimbutse.
Sasa tusaidie mama pale.
Dufashe.
Tutafanya nini?
Twokora iki?
Wenzetu wanakulaga tu ni nyama na wali, firti na nini.
Barya umuceri, inyama, ifiriti.
Sasa wengine tuko na mafamilia ndefu, haujatia sombe au utie maharage juu chakula ikuwe mingi ni vigumu.
Twebwe natwe dufite imiryango minini, utarashyiramo agasombe canke ibiharage biragoye.
Labda nyinyi mko na experience, mnafanyaje?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Utanunua jiko hauna jikoni?
Mbega wogura amashiga utagira igikoni?
Si ndio swali.
Nico kibazo.
Utaishi bila kula juu hauna jikoni?
Mbega woba udafungura utagira igikoni?
Juu unapanga ukulaki?
Kubera upanze nturya.
Mtu anatembeaka na maisha yake selo gisi alivyo.
Umuntu agendana n'ubuzima bwiwe uko bumeze.
Tuko bapangai tunazidiana.
Turabapanga ariko turarutana.
Kuna mwenye anapanga mulupango ya purtu.
Ari umuntu apanze mu rupangu runini
Pale kwenye anapigiaka si apatengeneze.
hajya atekera
Au yaingia mulupango fasi kwa mtu anapigiaka makala ya juzi, maharage ya juzi, lenga lenga ya juzi biko pale.
amakara hirya ejo ibiharage bye kandi biri ngaho n'ibifuko by'ubucafu biri ngaho.
Na mifuko ya uchafu iko. Tengeneza ile fasi.
Tunganya neza aho hantu, aho ubika ivyombo, panga ibintu byawe neza.
Na mule ndani kwa unawekaka vyombo. Panga vitu vyako vizuri, vitu vya jiko. Même si ni chambre salon.
Birashoboka ko ari icyumba n'ibaraza.
Mwanamke mwenyeko na busara.
Umugore afise ubwenge arajyana amazi akayagerekeranya akaboneka ikibanza.
Unaweza bebanisha mbegeti 10 za maji na sizimalize place munyumba. Hakora ngaa.
Ngaha niho hakora.
Kitu cha pili,
Kigira kabiri,
unapashwa rizika mama paske hauta oblige kila mtu ajenge jikoni kunyumba ya watu ya kupanga. Jikoni ni kagya kazu. Jiko njo mbabula mama. Bivana ni mbabula ukoresha.
inategemea na mbabula unatumia.
Ushobora kukoresha yingwi ya makara changi ya ikura. Hapana. Na mimi nilifanya example ya makala. Na njo nilisema teknolojia njo inatubeba kubile vya mzuri.
Kuku nakula
Lakini mi example nilifanya ni ya makala.
teknoloji ni dutwara kuri vyiza, ariko natanze akarorero k'amakara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafurahi sana kwa mafundisho tumepata.
Turanezerewe ku nyigisho twaronse.
Mama Sifa ametufundisha uswafi na vingi na vingi.
Mama Sifa twigishije isuku n'ibindi n'ibindi.
Sasa miche nitaka tu nimuulize Mama Sifa, si tuko na babinti benye banafika saa ya kuolewa
Ico nagomba mbaze Mama Sifa, twe dufise abigeme bageze kurongorwa ku myaka 18 kuduga,
tangia ku 18 ans kupanda, unapasha umuoneshe kujiko namna gani vitakuwa wakati ataolewa, na yeye ndiye kujua vyatafanya.
utegerezwa kumwereka mu gikoni uko vyogenda igihe azorongorwa, kugira ngo nawe azomenye ivyo azokora hariya.
Sasa umetufundisha ukasema tusiachie jiko watoto, nitaka unifundishe hapo.
None watwigishije ati niturekere igikoni abana, ngaho hanyigisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema responsable wa jiko ni nani?
Mama
Usiachie responsabilité batoto. We njo responsable, fundisha batoto.
ntuhe wewe ni uri responsable w'igikoni.
Kuko ba mama benye analamukaka anaweza maliza hata emwa yaingiaka mafika.
Hariho abamama avyuka akamara n'ukwezi atarinjira mu gikoni.
Bile njo nilikatala.
Ivyo nivyo nanse.
We njo responsable.
Wewe ni uri responsable, wewe ni ujejwe inzu.
We njo mwenye nyumba. Kesho wale watoto wakienda, utapata shida.
Urabona aje bagiye abana, tubigishe nivyo, ariko ntitubarekere guhagarikira igikoni.
Tuwafundishe, lakini tusiwaachie responsabilité. Amen.
Amen.